Na karibu mara tena msikilizaji, mtazamaji wa chaneli yetu ya Didas TV popote uliko. Hapa tunatembelea mwalikwa wetu ambaye ni mama wa jenda na familia na mtoto. Kuhusu jina lake hatajitambulisha peke yake. Mimi naitwa Bijou na nyuma ya kamera ni Wilson, pia anakwambia karibu kwa kujiunga nasi kwenye chaneli yako ya Didas TV. Za saizi?
Salama mama.
Unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Zainabu Etilo Marie Claire. Mimi ni mama mkuu wa jenda na familia Momeria Baraka.
Wewe ni mama wa jenda na familia Meria Baraka. Kuna hatua ambayo imechukuliwa na viongozi wa Senko, tuseme kanisa Katoliki, ya kutokupokea wasichana wajawazito. Unaweza kutuambia swala hilo kwa upande wako unalichukua namna gani? Kwa sababu huko mitaani watu wanalalama kwamba yoyote inaonyesha kwamba wanawake tena wanatupiliwa. Unaweza kuwa na lipi la kusema, mama wa jenda na familia na mtoto?
Sawa ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali unayoniswali. Napaswa nikujibie. Kwa ukweli Senko amekamata hiyo maamuzi yake, lakini kwa kuona kweli sisi wanawake tena tunaingiliwa wakati tena wa unyanyasaji. Juu ya nini nasema hivyo? Wakati wa mbele kweli mwanamke alikuwa mtu mwenye kutupiliwa sana, hakukuwa anasoma. Maana yake kutime ilikuwa inaona mtoto mwanamke awezi akasoma. Mtoto mwanamke ni mtoto mwanamke tu, akikaa pale ni mtu wa kuolewa, kazi yake kuolewa, kazi yake alikuwa tu yaya wa mtoto na mambo ingine, makazi zingine za nyumbani. Lakini walipoingilia tena kati tena, masensibilisation ikakuwa mengi sana, mpaka zile mila na madesturi, yani makutime, tukaua kwanza ile kutime ya kusema ya kwamba mtoto mwanamke apashwe kusoma. Lakini tulikuja kuona bakasema tena yeo Senko ikasema toutes les filles à l'école, na kweli tulikamata ile mipango. Wakati tulijadiliana tunakamata ile mipango ikaendelea hivyo. Na kwa leo hivi tena Senko inaona tena watoto wanamke tena wasisome kwa juu ya nini? Wanabebeshwa mamimba. Sasa tunaenda tena ngambo ingine. Kwa ngambo yangu mimi naona kama ni unyanyasaji sana. Mtoto mwanaume mwenye anabebesha mimba anabaki shuleni. Sasa sisi wanawake tunafukuzwa. Senko iliandalia mipango yake namna gani? Kwa ngambo yangu mimi nilikuwa nikiona kama mtoto mwanamke ameachishwa masomo na ule mtoto mwanaume naye vile aachishwe masomo. Unaona, kwa ngambo yangu mimi naona kama vile wanawake ni wenye kunyanyaswa tena. Yani yale matukio ya mbele tena yamerudi.
Sasa unasema okay, unasema kama matukio ya nyuma yanarudi tena kwa sababu mlihamasisha kuhusiana na wanawake kusogea masomo.
Ndio.
Tena matukio ya nyuma yanarudia tena, wanawake kusogezwa, kurudishwa nyuma. Na unasema kama mwanamume aliyebebesha mimba na mwanamke aliyebebesha mimba wote waache masomo.
Ndio.
Wewe kama vile kwanza mzazi, tena unachunga ofisi kubwa ambayo inaangalia mama na mtoto na familia, jenda na familia, kweli itakuwa heri mwanamume aache masomo
Ndio. Ndugu mtangazaji,
na yule msichana kweli atamtamka mwanamume ambaye amempa ujauzito kwa mtazamo wako?
wanatamka wamoja wanatamka, na unajua akishatamka vile, kuna saa moja unaona mtoto mwanamke wanambeba kwa ule mvulana, wakisha mbeba kule, kuna saa moja ule mvulana atamkataa, anikaa pale kwenye mateso ye mtoto mwanaume anazidi na masomo, mtoto mwanamke anazidi kunyanyasiwa. Sasa kwa ngambo yangu mimi nilikuwa nikipendelea kukuwe sensibilisation ya ngambo yote mbili. Mtoto mwanamke akishabebeshwa mimba vile kama ameshaeneza miaka 18 anabebwa kwenye uchumba wake, akishazaa anaendelesha tena masomo, bwana anasoma na bibi anasoma, isiyo kuwa unyanyasaji wa ngambo moja, mtoto mwanamke asisome, mwanaume njo aendelee na masomo. Vile tunaona kama vile ni unyanyasaji sana.
Unasema kwamba ni unyanyasaji. Kwa hiyo unaweza kuwaambia wasichana kitu gani walioko mashuleni?
Sawa ndugu mtangazaji, mimi kwa ngambo yangu, mtoto mwanamke yoyote mwenye iko shuleni kama asiingie mu vitu viwili. Ukiingilia mu vitu viwili mpaka sherti kimoja kitakuponyoka. Unaona, ukiingia mu vitu viwili kimoja kinaponyokaga, aweze kuendelea vyote viwili sasa na kawaida. Hapana. Kama ni masomo, endelea na masomo yako, endelea na masomo yako. Unajua hawa wanaume sio wandugu wetu kweli, hata kubembeleza na kubembeleza na kubembeleza, mwisho na kupachika lile mimba lake. Ukisha kuwa ile mimba anakukataa na kwapo anasema sema mtoto mwanamke mimi simjui. Pale wewe unafukuzwa shuleni, yeye anaendelea. Sasa na pale naambia watoto wanawake wawe macho, waone jinsi venye CENCO alishafanya. Hakutaja mtoto mwanaume wala kufukuza mtoto mwanaume, amefukuza njo mtoto mwanamke mwenye amebebeshwa mimba,
Kwa sababu amejipachika mwenyewe mimba.
Amejipachika mwenyewe mimba. Basi tuseme namna gani eh? CENCO akutaja mtoto mwanaume mwenye aliyobebesha ile mimba.
Labda unaweza kuambia wazazi wa wasichana kitu gani waliopo mashuleni?
Kwa ngambo yangu, kwa juu sisi wote ni wazazi, tutaendelea tu na mashauri, tuka tunashauria watoto kushule, nyumbani, kila fasi. Basi ukikutana na mtoto mwanamke unapaswa mwambie uko unasimama na kijana pale, lakini kesho akikubebesha mimba yeye hatatajwa na CENCO, lakini wewe utafukuzwa. Unaona, yeye ataendelea na shule yake, lakini wewe utafukuzwa.
Sasa kwa upande wako wewe kama vile mama wa jenda na familia na mtoto, unaweza kuwa na neno gani la mwisho la kuambia watazamaji wetu kuhusiana na hatua imechukuliwa na kanisa Katoliki kufukuza wanafunzi wote waliokuwa wajawazito wasishiriki tena shule? Hao wazazi yani wanaona hawawezi kufunza wazazi wao, pia ni wazazi, mwalimu mzazi, mwanafunzi mzazi, wamekataa wao. Unaweza kuwa na lipi la kusema kuhusiana na upande wako wa kikazi?
Kuhusiana na kipande changu cha kikazi, mimi kama vile mzazi tena, mimi kama vile mzazi napashwa ni shaurie kwa ngambo kwanza ya CENCO huu.